Will not curse my children. I bless my children. First of all, I bless Job, Pastor Job. Let me call him Pastor Job because Pastor Job ama Job mwenyewe ndiye aling'ang'ana studio ya Spark Media Records, akaenda akanunua woofer. I'm telling you this testimony. Na ndio maana I will not curse my children. I will pray for them. Kama niliongea mabaya kuwahusu, Mungu wa mbinguni na hii madhabahu awasamee na awafungulie baraka na awafungulie milango mikubwa kwa jina la Yesu. Erick the same. Erick aliimba kwa hii madhabahu. Si kuwa anamlipa, lakini Erick alikuwa anakuja ananiambia, "Baba, hujakula?" Erick was coming where I am. Erick was hugging me wherever I go. I want to bless the family of Erick in Jesus' name. And if I bless that family, let Almighty God amfute mtoto wangu Erick machozi, amfute Job machozi, waishi na familia zao. Anayezilaani bless that family. Na bariki familia ya Erick, na bariki hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Na ibariki kwa jina la Yesu. Na bariki Job kwa ile kazi alifanya kwenye madhabahu. Job alijaribu sana. Job alijaribu hata nikinunua ile machine ya ndio ikuja kwa power. Erick was here. Erick ndio wa kwanza kupiga hesabu ya kununua hii speaker. Kabla ninunue hii speaker, Erick ndiye alipiga hesabu, aliangalia kana hatuna speaker. Sasa hivi tuna maspika mingi sana. Vyombo zile tumenunua. Kanisa ya Mlolongo ipo. Hawa watoto na wahitaji kesho wafanye kazi ya madhabahu. Be careful with the one you call my spiritual father. Be careful with the one you call spiritual father. A spiritual father can curse you. But I will not curse my children. I will not curse Pastor Job. I will not curse Pastor Erick. I will not curse Pastor Timothy. I will not curse Pastor Livingstone. I will not curse Pastor Beatrice. I will not curse Pastor Teresa. I will not curse all my pastors who are in this church. Even Pastor Brady. But Pastor Brady ended up to abuse me. But I said, there's God who can fight for me. And God fight for me. When he was abusing me in his church, God went there and told him, no, this is my servant. Hiyo wakati nimeomba kina Pastor Brady nilikuwa nimeombea wazimu wamepona wakiangalia. Job was the one aliona these ribbons zilikuwa za kina nani. I love my daughters and my son in the spiritual realm. Even if they can hate me, I love them. Praise the living God. Praise the living God. Chochote ambacho mwanadamu anaweza nena kinyume na wewe, Mungu anarudisha uzuri na kuja kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. E Mungu, teta nao wanaoteta nao, uchukue ngao na kigao nipiganie. Kwa hivyo Mungu awapiganie watoto wangu kwa jina la Yesu. Job waishi maisha mazuri, Erick aishi maisha mazuri, na wanenea kama watoto wangu. Praise the living God. Wale mtakaopeleka habari mkisema nimewalaani, siwezi laani mtoto wangu. Nimesimama kwa hii madhabahu na wabariki sasa ukisikia kwa jina la Yesu. Piga sema amen. Can you shout big amen? I bless them when you are listening. I bless them. God when it's on my side. I bless them in the mighty name of Jesus. I bless you, young gentlemen. Go and preach the gospel. Do the work of God. When you feel like you want to come to your father, the door is open. He will come and you will worship. What I would like to say, pastors, stop fighting the prophets. Pastors, waimbaji, stop fighting the prophets. You cannot even lift what I can do in this ministry. Kama wewe ni mwimbaji, mheshimu nabii, mheshimu mtume. Kama wewe ni pastor, mheshimu nabii, mheshimu mtume. Kama wewe ni pastor, fundisha injili. Kama wewe ni mwimbaji, imba injili, tangazeni ukuu wa Yesu Kristo. Ya manabii na mitume wachana nayo, wachana nayo. One day nakuja kuwa kuhani, nitakuwa kuhani nikushikanisha harusi hapo. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo ni mambo nimeongea leo. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Piga Yesu makofi mazuri.